Piga Mamelodi itakuwa ni rahisi kuwafunga zile timu zingine. Ndio maana timu ambayo imealikwa Yanga Sports Club kwenda Afrika Kusini, timu zingine zote zikaachwa. Yaani ameachwa National, ameachwa yes, Esperance Tunisia, TP Mazembe, timu bora kwa sasa barani Afrika. Unazungumza Yanga Africa, ndio maana imealikwa.
Sawa mwalimu, licha ya sajili ambazo umezifanya na utajiri ambao umeutaja, mtandaoni masihara, lakini pia majigambo hatuwezi kuyakwepa. Mnatajwa kuwa mmesajili wachezaji wengi kama mnavyojinasibu ni bora, lakini tunaambiwa wamekuja kuchukua pension, ila Simba ndio wako na mkakati wa mpira. Sijakusikia ukijibu kwenye hili.
Kwanza lazima tujibu vitu viwili. Jambo la kwanza, katika mpira wetu tuna changamoto kubwa sana ya watu ambao wasiokuwa na maarifa nao wamebukia katika mpira wetu. Nirudie tena, nimesema hivi, Simba Sports Club ndio timu imesajili wazee kuliko timu yoyote. Nimesema kama kuna shabiki yoyote, mwanachama yoyote wa Simba Sports Club au kiongozi wa Simba anasema mimi nasema uongo, aje mbele. Mimi nimefanya research, iko hapa. Nimefanya research. Nimesema ukichukua magolikipa wa Simba, kwa sababu ukisema Simba imesajili maana yake ni nini? Ni pale wachezaji 30 ambapo TFF watapoidhinisha wao ndio wachezaji wa Simba ambao wamesajiliwa ndani ya msimu husika. Uongo kweli? Tafsiri ya karaka, leo ukimchukua Ayubu, Ayubu ana miaka 29 ndio golikipa wa Simba. Si unanielewa? Ana miaka 29, amezaliwa Januari. Ukimchukua Djigui Diarra ana miaka 29, amezaliwa Februari. Leo ukimchukua Shomari Kapombe ndio shavu la kulia, mchukue na yao Kwasi ambaye ni shavu la kulia. Shomari Kapombe amezaliwa 1992. Unanielewa? 92 mpaka sasa hivi nazungumza na miaka 32, na jana kwa basi yake ana miaka 33. Mchukue Yao Kouassi ambao na shavu la kulia wa Yanga ana miaka 24, 26. Nani bora? Nani mzee? Ukija shavu la kushoto mchukue Shabalala. Shabalala amezaliwa 1996. 96 sasa hivi ana miaka isiyopungua 28. Ambao replacement yake ambao unashindana naye unazungumza ni nani? Ni Boka kutoka FC Lupopo ana miaka 24. Sijazungumzia Kibabage ambaye mwenye miaka 22. Nani mzee? Ukija katikati mchukue Fonse Malone. Amezaliwa mwaka 1996. Ana miaka mingapi? 96 ana miaka mingapi? Ana miaka 26, 26, 27, si ndio?
28.
28, si ndio? Mchukue Dickson Job. Kazaliwa mwaka 2000 ana miaka 24. Nani mzee? Ukija katikati namba 6 ya Simba kwa sasa hivi unamzungumza Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin ana miaka 33. Mzungumza namba 6 wa Yanga Sports Club unamzungumza Aucho. Aucho ana miaka 30, nani mzee? Ukija namba 7 ya Simba unamzungumza Kibu Denis. Kibu Denis amezaliwa mwaka 2000 kwa mujibu wa pasipoti yake ana miaka 24. Huyo namba 7 mlinganishe na nani? Mlinganishe namba 7, mchukue aidha Clement Mzize au Kennedy Musonda. Clement Mzize ana miaka 21, nani mzee? Ukija namba 8 Fabrice Ngoma ana miaka 32. Yanga Sports Club unazungumza sisi namba 8 yetu unazungumza Mudathir Yahya mwenye miaka 28, nani mzee? Ukichukua in general Simba wamesajili wazee, wamesajili vibabu na maajuza katika klabu yao. Nikisema ajuza, ajuza maana yake ni bibi ambaye amefiwa na mume wake. Leo Simba hajasajili Debora. Debora jinsia gani? Haujajibu, no, hujajibu swali. Nimekuuliza Simba hajasajili Debora?
Debora wa Simba au jina la Debora?
Debora.
Debora jina lake.
Kwa maana yake nikisema Simba amesajili vibabu na viajuza ndio tafsiri yao. Kuna kina Debora na kuna ambao nimewataja. Kwa hakuna klabu yoyote katika nchi hii ambao wamesajili vijeba, vizee na majuza zaidi.